Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na PAULA. Video ni nyingi kweli kweli ambazo wanaziposti na mimi niko hapa kukusogezea zote bila kuacha, bila kubagua chochote kinachozungumziwa. Kazi yangu mimi ni kukuletea stori zote mob ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii bila kuchelewa. Unaona bwana, zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii bila kuchelewa. Bila kuchelewa, yani ni bumper to bumper. Na hapa bwana, kuna video ambayo PAULA ameweza kuiposti kwenye Snapchat yake huko na akaandika drug, akaweka emoji ya love, alafu akasema bad boy Marioo. PAULA anampenda sana Marioo. Yani kwa jinsi ambavyo watu wanamsema sema na nini, unajua iko hivi, kuna kipindi ambapo mtu watu wanaweza kuwa wanamsema vibaya kwa kudhani kwamba labda wanamvunja moyo, wanamkatisha tamaa, aweze kuchukia mapenzi, lakini kumbe ile sehemu ambapo yupo kwa wakati ule ambao anasemwa semwa, basi unakuta ile sehemu anaing'ang'ania sana, na ndio kitu ambacho pia kimeweza kutokea hapa kwa PAULA pamoja na Marioo. PAULA watu wengi wanamsema, wanamfanya nini, wanamsema vibaya kwa maneno makali na nini. So hii hapa hivi inatoa fursa kwa PAULA kuzidi kumpenda sana Marioo na kuona sasa huyu nikishaachana naye itakuwaje? Unajua zile kwamba huyu kama tu mimi kutoka kwa Rayvanny kwenda kwa Marioo, watu wameshaanza kuniona malaya, watu wameniona mdangaji, watu wameniona sifai, watu wameniona ni mtu fulani ninayejiuza. Je, nikitoka kwa Marioo nikaenda tena kwa mtu mwingine itakuwaje? Si nitakufa kwa maneno? So kutokana na hayo maneno na nini, unakuta mtu anajishikiza sehemu anatulia kabisa. Yaani hapa unaweza kukuta PAULA asitoke mpaka siku ya mwisho. Kwamba bwana asitoke kwa huyu jamaa mpaka kiama. Unaona bwana, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa manake kwa wewe ambaye unaona labda hawa watu ukiongelea vibaya wataachana na nini, lakini kumbe PAULA ndo unazidi kumpa moyo wa kishujaa na kuona da, kumbe watu wananifuatilia sana. So nikitoka hapa inawezekana ikanigharimu. Watu wengi wakanizungumzia kwa mabaya. Yakaja akasema jamani, mimi nasikia raha mwenzenu. Aisee, wewe dada wewe. Anasema kwamba nakukubali sana kwenye mapenzi. So hapa anasema kapo ya PAULA pamoja na Marioo inampa raha. Yakaja akasema sikia tu raha. Baadaye mama yako aanze kulia eti mmemshare. Huyu akaja akasema nampenda jamani, naipenda pia hii kapo. Naona bwana. So huyu hapa anasema anampenda sana PAULA, penda mno na anaipenda pia sana kapo yake. Huyu akaja akasema yetu macho tutaona kama watafika. Hawa watu ambao wana mawazo ya kuvunjika vunjika ndoa, haya kuvunjika vunjika mahusiano, wanakuwaga ni watu wabaya sana. Kuombea wenzao wapate shida kwenye mahusiano sio kitu kizuri jamani. Kwa sababu kwamba jamani, nipeni jina la huo wimbo. Huyu akaja akasema kwamba, mwingine akaja akamwambia unaitwa Hauzimi by Benson. Huyu akaja akasema mama na mwana bwana, kwamba mama na mwana bwana mmoja. Mama na mwana bwana mmoja. Eti mama na mwana bwana mmoja. Do. Kwa sababu kwamba na wewe nenda kama unaona wanafaidi. Na wewe nenda kama unaona wanafaidi. Huyu akaja akasema Marioo mbaya, ashukuru tu hela ilimbeba. Eti Marioo ni mbaya sana, ila pesa tu ndio ilimbeba. Haya, sisi yetu macho. Au hapa mwingine pia akaja akasema kapo hii ndo kapo ya mwaka. Hii kapo ndo kapo ya mwaka. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba huyu dada jamani aolewe tu kwa kweli. Mwe, maana anakitembeza kweli kweli. Eti dada aolewe tu jamani, maana nakitembeza mno. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana kwamba ndoa ya kanisani ama msikitini. Ukinijibu hapa nakupa jibu. Kwamba hiyo ndoa yao sasa itakuwa ya kanisani ama msikitini, kwa sababu Marioo ni Muislamu, PAULA ni Mkristo. Unaona bwana, hao wataenda mahakamani, kwa sababu ukishindwa hizo zote, kuna ndoa ya mahakamani, kuna ndoa ya kimila, zote hizo hazihusishi dini.
Kwa maana yake mtu anaendelea kuwa kwenye dini yake lakini ndoa imeshafungwa. Kuna ndoa za mahakamani na kuna ndoa za kimila. Huyu akaja akasema kuwa kwamba na tunajua uongo kama wa mwanzo, kwamba na tunajua uongo kama wa mwanzo, kwa sababu kwamba kila mtu na mbuyu wake jamani. Marioo hata havutii jamani, wewe utamuona mbaya, mwenzio atamuona mzuri. Jamani, watu ni wajinga eti. Kila mtu na mbuyu wake, Marioo hata havutii. Kweli wewe utamuona mbaya, kuna wengine watamuona mzuri. Kila mmoja of course ana mtu ambaye anamtaka. Irene Uwoya alisema yeye hapendi mwanaume soft soft, anapenda mwanaume yani mwenye sura ngumu, mwanaume mwenye sura ya kazi, mwanaume mwenye sura ya kazi. Samahani kwa kumzungumzia marehemu, lakini mtu kama Ndikumana vile alivyokuwa, mtu kama Dogo Janja, ni mtu wa kazi kazi, unajua zile. So yeah, watu wakasema kwamba hao watu wenye sura ngumu, unakuta wanawake wengi wanawapendea mashine, kwamba bwana akiwa kwenye kazi ni kazi kazi kweli, sio mtu soft soft, hata kwenye kupiga kazi anaanza kujilambalamba midomo, kamoja chali no, naona bwana. So yeah, huyu hapa anasema kila mtu ana mtu wake. Wewe unayemuona mbaya kuna mwenzako anamuona mzuri. Wewe ambaye unamuona mzuri kuna mwenzako anamuona mbaya. Iko hivyo. Huyu akaja akasema tunasubiri kama ni kweli. Huyu akaja akasema kwamba umbea jamani umekuzidi wewe naye, ndio maana unaandika unakosea, yaani unakuaga na haraka kama cha asubuhi. Akaja akasema kwamba sasa huko tunakuelekea Shakahola, tumuone Yesu ndoa mapenzi shikamoo. Shakahola, tumuone Yesu ndoa, sijui ana maana gani huyu jamani. Mambo ni mengi kweli kweli. Watu wanaandika vitu visivyoeleweka ili mradi ameweka comment. Akaja mwingine pia akasema kwamba inaonekana mnaforce sana mapenzi nyie. Inaonekana mnaforce sana kwamba bwana Paula pamoja na Marioo wanaforce mapenzi, wanaforce mapenzi. Hawapendani kwa dhati ila wanaforce mapenzi. Akaja akasema sasa huko tunakoelekea. Okay, sawa, huyu hapa amerudia comment. Mwingine pia akaja akasema naipenda hii kapo jamani, no matter what. Kuna watu wanaisema vibaya lakini mimi kiukweli ni kapo yangu pendwa sana ambayo naikubali. Akaja akasema pia kwamba sikia tu raha, baadaye mama yako ataanza kulia eti mmemshare. Kwamba eti sasa hivi ni raha lakini baadaye mama anaanza kulia kwamba wamemshare Marioo. Do.